Na mtazamaji wa Johari Media, ni Kwaresma ya mwaka 2024. Bila shaka umekuwa ukiwa na nguvu na matumaini na moyo wa upendo, moyo wa sala, moyo wa kujitoa na moyo wa kutoa sadaka kwa ajili ya wengine, lakini kufunga bila kusahau kama nguzo ambazo zimekuwapo toka siku ambayo tunaanza kipindi cha Kwaresma. Nikukaribisha sana. Leo tunatamani kufahamu Juma Kuu ni kitu gani, kwa sababu tupo kwenye Juma Kuu. Tunatamani kufahamu pia ni kitu cha aina gani, tunafanyeje, vitu vya kuzingatia, watu wafahamu. Tumekuwa na desturi ya kwenda kanisani, tunakuta na matukio wengine tunashangaa, kumbe kuna mafuta, kumbe kuna kuoshwa miguu, ilianzaje, inakuwaje, ni siku gani? Ili basi ukajiandaa kisaikolojia, ili ujue Juma Kuu ni siku ya aina gani, unapaswa kufanya kitu gani wewe mwenyewe kama Mkristo. Siku ya leo nimebarikiwa sana, niko na padri ambaye anahudumu parokia ya Ntyuka, na nitatamani ajitambulishe mwenyewe pia kwa heshima ya Kwaresma. Baba Padri, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa faida ya watazamaji wetu wa Johari Media, ni padri nani na parokia? Nimesema Ntyuka, lakini bila shaka kuna msimamizi mtakatifu pale.
Naitwa Padri Bainet Peter Chiwanga, ni paroko msaidizi wa parokia ya Mwenye Heri Vicenza Maria Poloni Ntyuka.
Bila shaka umejiandaa vyema kabisa kama kuhani, kama mpako mafuta kwa ajili ya Juma Kuu.
Kabisa kabisa.
Tuanze hapo kwenye Juma Kuu kwanza, Wakristo wafahamu ni siku au ni wiki au ni juma la aina gani?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji wa Johari Online TV. Tunapokuwa katika kipindi cha Juma Kuu, ni kupende kushirikisha ndugu mtazamaji, tutafakari kwa pamoja Juma Kuu na maana yake. Kawaida kipindi cha Kwaresima tuna siku 40 ambazo tunahimizwa kufunga, kufanya toba, kusali na kufanya matendo ya huruma. Na kilele cha kipindi cha Kwaresima ni maadhimisho ya sherehe ya Pasaka, ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristu. Na juma la mwisho sasa tunapoelekea katika hilo fumbo la Pasaka linaitwa Juma Kuu. Juma Kuu ni wiki ambalo kwa namna pekee tunajikita na kutafakari fumbo la Pasaka, fumbo la mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristu. Na Juma Kuu sasa linaanza lini? Juma Kuu linaanza na Dominika ya Matawi. Na katika Dominika hiyo ya Matawi, kwa jina lingine inaitwa Dominika ya Mateso. Na katika Dominika ya Matawi basi tunaadhimisha kuingia kwake Bwana wetu Yesu Kristu mjini Yerusalemu, huko ambapo basi atatimiza yale yaliyoahidiwa na manabii, mateso, kifo na ufufuko. Na katika hii Juma Kuu baada ya Dominika ya Matawi, vile vile tutatafakari pamoja misa ya Krisma ambayo inaadhimishwa Alhamisi Kuu asubuhi, na vile vile tutatafakari kwa pamoja misa ya karamu ya mwisho ambayo inafanyika siku ya Alhamisi Kuu jioni. Na vile vile katika hili Juma Kuu tutatafakari kwa pamoja siku kuu tatu za Pasaka. Na hizi siku kuu tatu za Pasaka ni Ijumaa Kuu, Jumamosi Kuu na Dominika ya Pasaka. Kwa basi tutafakari Ijumaa Kuu ambayo inaanza Alhamisi Kuu jioni, vile vile tutatafakari kwa pamoja Jumamosi Kuu na vile vile Dominika ya Pasaka ambayo tunasherekea ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Haya. Sasa asante sana kwa brief nzuri hiyo. Sasa tufahamu Juma Kuu linaanza na siku gani na pengine inakuwaga ni siku ya aina gani?
Kama nilivyosema ndugu mtangazaji, Juma Kuu linaanza na Dominika ya Matawi. Na katika Dominika hiyo ya Matawi tunaadhimisha kuingia kwake Bwana wetu Yesu Kristo katika mji wa Yerusalemu. Na kadiri ya Injili ya Mathayo, Kristo anapoingia katika mji wa Yerusalemu, kwanza anaingia amepanda mnyama punda. Na vile vile analakiwa na watu wakiwa wamebeba matawi na vile vile wakitandika mavazi yao kumshangilia huyu mfalme wa amani, wakisema hosana, hosana. Na kwa nini Bwana wetu Yesu Kristo anapanda mnyama punda? Mnyama punda ni mnyama wa amani, tofauti na farasi ambaye ni mnyama wa vita. Kumbe Yesu Kristo anapoingia Yerusalemu Akiwa amepanda mnyama punda, anajidhihirisha kwamba yeye ni mfalme wa amani, wa haki, wa upendo. Na hao wanaomlaki wakiwa wamebeba matawi wanakiri na kuamini kabisa kwamba huyu ndiye Masia aliyetabiriwa na manabii. Na sisi sasa tunapoadhimisha Dominika ya Matawi, tunaadhimisha kama nilivyosema kuingia kwake Bwana wetu Yesu Kristu katika mji wa Yerusalemu. Na katika misa takatifu tunaanza na kubariki matawi na vile vile tunafanya maandamano. Matawi ni ishara ya ushindi wa Bwana wetu Yesu Kristu. Tunakiri kwamba Bwana wetu Yesu Kristu ni mfalme ambaye tunatakiwa kumfuata, kama wale walivyokiri kwamba yeye ni mfalme ambaye ni Mwokozi, na sisi tunakiri kwamba tukiwa tumebeba matawi, tukiwa tunafanya maandamano, kwamba tuko katika safari ya hija kuelekea mbinguni kwenye uzima wa milele. Na tunapaswa kumfuata huyu Bwana wetu Yesu Kristu na kupitia ile njia ya mateso, kujitoa sadaka kwa kanisa na kwa wengine, na tukiwa waaminifu katika hayo tutamfuata huyu Bwana wetu Yesu Kristu kama alivyoteswa, kufa na kufufuka, na sisi tukimwamini na kumfuata kwa uaminifu tutafufukia katika uzima wa milele siku ya mwisho.
Sasa Father, umesema hapo ni siku ya matawi na watu wanabeba matawi. Kabla sijauliza kwamba watu hawa hawa ambao wanabeba matawi leo ndio watu wale wale watakaomsulubisha, natamani kufahamu hii ikirudi kwetu binadamu, kuna watu ambao tuko hivyo, kuna funzo gani? Lakini kabla sijafika hapo, matawi yanayotumika ni ya mti gani au ni aina gani? Na pengine utuambie sehemu ambako hakuna matawi hayo ambayo kanisa linatambua, pengine watumie nini?
Matawi kadiri ya tangu enzi hizo kwa Wagiriki, matawi ni ishara ya ushindi, na hata katika mashindano mbalimbali wale ambao wanashinda walikuwa wanavalishwa taji la matawi ya mitende. Kumbe ni swala la kimapokeo. Hivyo na sisi tunatumia yale yale matawi ya mitende ili basi kuweza kuonyesha kwamba huyu Kristo ni mfalme, na kwa kuteswa, kufa na kufufuka kwake anatukomboa sisi katika utumwa wa dhambi, anatutoa katika giza la dhambi na kutuingiza katika mwanga. Yaani wito wetu ni kuweza kuwa watakatifu. Na umesema wale waliompokea wakimshangilia wakisema hosana ndio wale wale ambao walimsulubisha siku ya Ijumaa Kuu. Hapa tunapata fundisho kwamba binadamu kwa kubatizwa tunakuwa wafuasi wa Kristu, lakini tunaye mwovu shetani ambaye ni mpinzani. Kumbe tukio hili la wale waliomshangilia na baadaye wakamgeuka liwe fundisho kwetu kwamba na sisi tusipokuwa makini, tusiposimama imara kiimani, tunapobatizwa tunamfuata, tunamshangilia, lakini tusipokuwa imara shetani anaweza kutuangusha na baadaye tukaweza kuingia katika dhambi. Kumbe hata sisi tusipokuwa makini na kusimama imara tunaweza tukawa wasaliti, japokuwa tumemkiri Kristu kwa sakramenti ya ubatizo na sakramenti nyingine. Kumbe siku zote tusimame imara mpaka siku ya mwisho ili tuweze kushiriki pamoja na Bwana wetu Yesu Kristu uzima wa milele.
Na pengine hii pia inaweza ikawa fundisho kwa binadamu, sisi kama sisi binadamu kwa binadamu, kwamba anaweza kukuchekea akakufurahia, lakini baadaye akawa mbaya wako.
Ndiyo, ni kweli kabisa. Ni fundisho kwamba binadamu anaweza kubadilika, na ndio maana katika imani tunaambiwa kielelezo chetu katika imani yetu ni Bwana wetu Yesu Kristu na sio binadamu. Tusimfuate binadamu, tumfuate Bwana wetu Yesu Kristu, kwa sababu binadamu anaweza akaanguka muda wowote. Kumbe siku zote tumkazie macho Kristu aliyesulubiwa msalabani, tuwe na matumaini kwake, tusimtegemee mwanadamu bali tumtegemee Mwenyezi Mungu siku zote katika maisha yetu.
Haya, turudi kwenye matawi. Father, sehemu ambayo hawana mitende wanaruhusiwa kutumia vitu vingine. Kuna wengine wanatumiaga masale au majani ya minazi.
Ni kweli kama nilivyosema, matawi ni utamaduni. Tunatumia yale yale kwa sababu kimapokeo au waliomlaki Bwana wetu Yesu Kristu katika mji wa Yerusalemu walitumia hayo matawi. Lakini kama ulivyosema, kama sehemu hakuna matawi kabisa, kiutamaduni watu wana namna mbalimbali ya kuweza kumshangilia mtu ambaye wanamuona ni msaada kwao, hata katika makabila yetu. Kwa mfano baadhi ya makabila wanaweza kubeba majani ya migomba Wanapomshangilia, pengine kumkaribisha labda rais au kiongozi wao ambao wamewatoa katika shida fulani. Kumbe kama hakuna matawi, tunaweza tukaangalia kadiri ya utamaduni yetu, tukatumia mimea mingine ambayo ina maana kwetu kwamba tunamshangilia Bwana wetu Yesu Kristu na kuonyesha kwamba yeye ndiye mfalme mwokozi wetu.
Haya, baada ya kutoka kwenye misa ya matawi, tunaona baadhi ya watu matawi wanaweka kwenye dashboard za magari, juu kidogo kwenye magari, wengine wanaweka madirishani, wengine wanaweka chini ya mito. Fadhila ya matawi tunapaswa kuweka wapi?
Yale matawi kwa sababu yamebarikiwa kinakuwa ni kisakramenti. Kwa hiyo kinapaswa kuhifadhiwa mahali ambapo ni pazuri, kwa sababu yale yale matawi yatakuja kuchomwa moto yapatikane majivu katika sasa mwaka unaofuata tunapoanza tena kipindi cha Kwaresma ambacho kinaanza na Jumatano ya Majivu, yale yanachomwa na yale majivu ndiyo tunapakwa katika paji la uso kama ishara ya toba. Kumbe kwa sababu yamebarikiwa inakuwa ni kisakramenti, kitu kitakatifu. Kumbe tusikiweke sehemu ambayo isiyofaa, tutafute sehemu ambayo ina heshima, tuhifadhi, na inapokaribia sasa Jumatano ya Majivu tutaalikwa kuyarudisha kanisani ili yaweze kuchomwa na kupatikana majivu ambayo tutapakwa kama ishara ya toba kuendelea na kipindi cha Kwaresma katika mwaka mwingine kwa wale ambao basi tutajaliwa kufika.
Haya, kabla hatujamaliza kwenye siku ya kwanza kabisa ambayo tunaelekea Juma Kuu au siku kuu tatu za Pasaka, basi Father, kama una chochote cha kuambia watazamaji wetu kuhusiana na labda na maandalizi, wanapaswa wajiandae kwa kitu gani, kuna vitu gani vya muhimu vya kuzingatia siku hiyo, basi karibu.
Basi wapenzi, katika hii Dominika ya Matawi kama nilivyosema, tunajikita sasa kwa namna ya pekee. Tupo mwishoni kabisa mwa kipindi cha Kwaresma na baada ya siku 6 tutasherekea ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbe kikubwa zaidi ni kujiandaa kiroho. Kipindi chote cha Kwaresma tumehimizwa kufanya toba, kufunga na kusali. Kumbe basi hata kama tulizembea kipindi hicho katika juma hili ambapo leo basi tunaanza na Dominika ya Matawi katika hili Juma Kuu, kumbe tujiandae vizuri kiroho. Tutubu dhambi zetu na tusameane na wale ambao tulikuwa tumekoseana, ili sherehe ya Pasaka inapokuja, ambacho ni kilele sasa cha hili Juma Kuu, tuweze kusherekea tukiwa wasafi na tufufuke na Bwana wetu Yesu Kristo.
Kwa nini kwenye yote umetamka msamaha?
Kwa sababu mwanadamu kilichomtenga na Mwenyezi Mungu ni dhambi. Na tunapozungumzia habari ya wokovu, maana yake sasa Mungu anatupatia msamaha. Kitendo cha Bwana wetu Yesu Kristo kusulubiwa katika msalaba ni kitendo cha kutukomboa sisi, na maana Mungu anatusamehe, anatupatanisha tena pamoja naye, anatutoa katika utumwa wa dhambi na kutuleta katika mwanga wa milele. Hivyo basi msamaha ni kitu cha msingi, na katika sala ya Baba Yetu tunasema utusamee makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea. Kumbe kama Kristu anavyoteswa msalabani anatusamehe sisi dhambi zetu, hivyo na sisi hatuna budi kuwasamehe wenzetu. Kumbe msamaha ni kitu cha msingi sana katika imani yetu.
Wengine wanasema msamaha ni tiba. Father, asante sana na nakushukuru sana. Pengine mtazamaji umepata vizuri vya kujifunza siku ya leo kabisa. Na mimi kwa kuhitimisha basi nimwombe Baba Padre atakie neno la baraka na mwisho pia atupe baraka ili tubarikiwe, tujiandae vizuri kwa ajili ya Dominika Matawi.
Basi ndugu wapendwa watazamaji wa Johari Online TV, leo tunapoadhimisha Dominika ya Matawi, kwanza kama nilivyosema, tuendelee kujiandaa vizuri kiroho na ili kuweza kuadhimisha vyema ili fumbo la Pasaka. Kumbe nimtakie kila mmoja heri katika hili Juma Kuu, na tunapoanza leo na Dominika ya Matawi, na vile vile maandalizi mema, na Mungu ambariki kila mmoja apate neema anazohitaji ili basi aweze kusherekea Dominika ya Pasaka akiwa na afya njema ya mwili na roho.
Baraka.
Tuombe. Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa siku ya leo ambapo tunaadhimisha Dominika ya Matawi. Sisi binadamu ni vyombo dhaifu, siku zote tunahitaji baraka zako, tunahitaji neema zako. Nakuomba utushushie baraka zako na neema zote tunazohitaji ili tuweze kujiandaa vema katika hili Juma Kuu, ili hatimaye tuweze kusherekea sherehe ya Pasaka tukiwa na afya ya mwili na roho, tufufuke na Bwana wetu Yesu Kristu, tutoke katika giza la dhambi na kuingia katika mwanga na kuingia katika maisha ya utakatifu Ambao ni wito wetu ambao unatuitia sote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Na baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima na milele.
Amina.